Haya basi, mambo vipi my champion? Katika tamthilia Company mzigo umeiva tena. Mr. Swaga on the mic nimeshapakulia kwenye sahani, kinachobaki tu chukua vijiko kisha tujimezee msosi. TM Studio, Mr. Swaga Director, twende basi.
Time.
Hapo zamani za kale, mwaka 1995, sikiliza maneno.
1995, The history of Congo
Tunapojikita kwenye historia ya Kongo, kulikuwa na msitu wa ajabu Ujulikanao kwa jina la Jigijaga Aroto.
was a forest Jigijaga Oloto.
Ni tamthilia ya Company Mr. Swaga on the mic.
People they used to call many names.
Huo msitu ulikuwa na majina mengi, mababu hawakukubaliana. Kozontorok, Tonana Entelo, Wazoto,
Lana Itelo, others they think many things.
Wengine wakawaza mengi kuhusu msitu huo,
Whereby the Rwandan grandfather
lakini mababu wa zamani sana kutoka Burundi Kupenda kuita Walombela Lengoto.
Walombela Lingoto.
Mama we, msitu mwenyewe unatisha sana.
Very many people they used to think that as long as you go to that forest, you come out with the riches.
Wengi walikuwa wakiamini eti ukienda katika msitu huo unatoka na utajiri wa aina yake,
But the soonest they come out without heads,
lakini cha kushangaza, waliojaribu kuingia walitoka wakiwa wamekatwa vichwa,
they come out without legs,
wengine bila vidole vya miguu,
they come out without the private parts
ama wakiwa wamekatwa hata sehemu za siri. Oh my goodness, this forest!
In the forest.
Kwa sababu katika msitu huo wa ajabu sana Kulikuwa na vitu vingi tena vya ajabu zaidi.
There was many things. By the security of the forest was there.
Kiukweli huo msitu ulikuwa umelindwa vya kutisha,
Means they never feared anything.
Lakini mnajua kiukweli watu hawana oga,
As long as the monster was there,
bali punde huyo mnyama bado yu msituni, Simba mkali huyo ataendelea kuangamiza watakaovamia msitu wake.
clear everything.
Sikiliza maneno.
Name of the monster was called
Mnajua huyo simba mwenye meno makali jina lake ni nani?
Soloba Adogato Ademba.
Soroba Dogatwa Demba. Mama we,
That's how the story is of Congo.
Hiyo ndo historia ya Kongo. Haya basi, wawili hawa kumbe msitu walikuwa wanauzungumzia, kuna wawili ambao wameuingia, kijana na binti mwenzie wenye rika moja. Labda hawana taarifa kuhusu wanapoingia, sisi tunajua. Ngoja tutazame kiwakutacho. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakikisha kuwa umebonyeza subscribe.